Ni hotuba ya Vladimir Putin Ijumaa ya tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka 2022 wakati akipokea majimbo manne yaliyojitenga na Ukraine. Alianza kusema Urusi iko tayari kuanza tena mazungumzo na Ukraine, lakini haitajadili chaguo la wakazi wa mkoa Donbas, Zaporizhzhia na Kherson. Wamekuwa Warusi mara moja na kwa wote. Rais wa Urusi Vladimir Putin alisema Ijumaa wakati wa hafla ya kupokelewa kwa mikoa mipya nchini Urusi. Anaendelea kusema, kwa nguvu na njia zote zilizopo, na Magharibi haina haki kimaadili kupinga matokeo ya kura za maoni huko Donbas na katika maeneo yaliyokombolewa. Putin alitumia sehemu kubwa ya hotuba yake kukosoa sera za nchi za Magharibi, akiwashutumu moja kwa moja Anglo-Saxons kwa kupanga ulipuaji wa Nord Stream, na akataja kwamba Marekani imeweka mfano wa matumizi ya silaha za nyuklia. Sasa nimekukusanyia taarifa muhimu za Putin. Putin akaendelea kusema, kwenye mikoa mipya ya wakazi wa Donbas pamoja na mikoa Zaporizhzhia na Kherson wamefanya uchaguzi wao, uchaguzi usio na utata. Watu wanaoishi Lugansk na Donetsk na pia katika mikoa ya Kherson na Zaporizhzhia wamekuwa wananchi wetu mara moja na kwa wote. Tutalinda ardhi yetu kwa nguvu na njia zote tulizo nazo, na tutafanya kila kitu kuhakikisha maisha salama ya raia wetu. Huu ni utume mkubwa wa ukombozi wa watu wetu. Urusi itafanya kila kitu ili kuhakikisha kwamba wakazi wa mikoa hii wanahisi kuungwa mkono na nchi nzima. Kwa hakika tutajenga upya miji na miji iliyoharibiwa, nyumba, shule, hospitali, sinema na makumbusho. Tutarejesha na kuendeleza makampuni ya viwanda, miundombinu, mifumo ya kijamii na pension, huduma za afya na elimu. Sasa turudi juu ya mazungumzo ya amani na Kiev. Putin amesema, tunatoa wito kwa serikali ya Kiev kusitisha mapigano mara moja, uhasama wote, kusitisha vita ambayo ilianzisha mwaka 2014 na kurejea kwenye meza mazungumzo. Moscow haitajadili hali ya kanda zake mpya katika mazungumzo haya. Mamlaka ya Kiev ya sasa lazima ichukue uhuru huu wa kujieleza kwa matakwa ya watu kwa heshima na kwa njia nyingine yoyote. Hii tu inaweza kuwa njia ya amani. Hatutajadili uchaguzi wa watu katika mikoa Donetsk, Lugansk, Zaporizhzhia na Kherson imefanywa. Urusi haitasaliti. Nchi za Magharibi hazina haki kimaadili ya kutathmini matokeo ya kura za maoni au hata kuzungumzia uhuru na demokrasia. Hazina na hazijawahi. Lakini Putin juu ya kukabiliana na Magharibi anasema hivi: nchi za Magharibi ziko tayari kuvuka kila kitu ili kuhifadhi mfumo wake wa ukoloni mamboleo unaoruhusu kupora ulimwengu na kukusanya ushuru kutoka kwa binadamu. Udikteta wa wasomi unaelekezwa dhidi ya watu wake wenyewe na unapata sifa za ushetani wa moja kwa moja. Nchi za Magharibi zinataka kugeuza Urusi kwa koloni, na sababu za kweli za vita vya mseto vilivyotolewa dhidi yake ni uchoyo na nia ya kuhifadhi nguvu zao zisizo na kikomo. Hazihitaji Urusi hata kidogo, lakini tunahitaji hali karibu na Ukraine. Walijifunua tu wakionyesha uhalisia wao. Sasa Magharibi inahitaji kuvunja Urusi kwa gharama zote, lakini ni nguvu kubwa ambayo haitaishi kwa sheria zake za uongo za uongo, na zitapigana kwa hatua ya haki na ya bure. Kuvunjika kwa utawala wa Magharibi hakuwezi kutenduliwa. Vuguvugu la kupinga ukoloni la ukombozi linaendelea ndani ya nchi na jamii mbalimbali. Haitawahi kuwa kama ilivyokuwa hapo awali. Dharura kwenye Nord Stream, nchi za Magharibi ziko nyuma ya dharura kwenye Nord Streams. Vikwazo havitoshi kwa Anglo-Saxons. Wameamua kufanya hujuma. Ni jambo la kushangaza, lakini ni kweli. Baada ya kuandaa milipuko kwenye mabomba ya kimataifa ya mkondo wa Nord ambayo inapita pamoja chini ya bahari ya Baltic, kwa kweli wameanza kuharibu miundombinu ya nishati ya Ulaya. Juu ya mfano wa nyuklia, Marekani ndio nchi pekee duniani ambayo imetumia silaha za nyuklia mara mbili na kuharibu miji ya Japani ya Hiroshima na Nagasaki. Kwa njia waliweka mfano. Juu ya mgogoro wa kimataifa, wasomi wa kimagharibi hawatapata suluhu zenye kujenga kwa mzozo wa kimataifa wa chakula na nishati ambao uliibuka kwa matendo yao wenyewe, Lakini badala yake kurudisha lawama kwa Urusi. Wanadanganya tena. Ni maadili halisi pekee ndio yanaweza kuondokana na mgogoro. Hakuna mtu anayeweza kuongea kwa herufi kubwa kama nishati inahitajika. Huwezi kumlisha mtu yeyote kwa pesa za karatasi. Tunahitaji chakula. Mkataba wa nafaka uliohitimishwa huko Istanbul ni udanganyifu mwingine na udanganyifu wa moja kwa moja. Kwa nini 5% tu ya chakula kilichosafirishwa kutoka Ukraine kilienda kwa nchi masikini zaidi? Sasa kuhusu kurejeshwa kwa Umoja wa Sovieti, kuanguka kwa USSR kinyume na mapenzi ya moja kwa moja ya wakazi wake wengi, iligeuka kuwa janga la kitaifa. Lakini Moscow haitaki kurejesha. Umoja wa Sovieti haupo tena, zamani haziwezi kurejeshwa, na hata Urusi leo haihitaji, hatutatamani. Haya ni baadhi ya yale Rais Putin alizungumza katika hotuba yake iliyotikisa dunia. Kwenye vyombo vya kimagharibi huwezi kusikia hotuba kama hii ikieleza ukweli wake halisi. Shukran kwa Babe Ukivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.
Ni wazi kwamba Zelensky sasa NATO
Eh,
ni wajanja sana. NATO amesema hivi kwamba wao kama NATO hawawezi kuingilia,
eh, mm. Na si ndio waliokuwemo wameshindwa tayari, wameshindwa, yaani tayari wameshindwa, na wao wanakiri kwamba alikuwa anatumia silaha za zamani, ina maana hajafungua ukurasa wa silaha mpya.
hawawezi kuingilia. Ndio, ndio, ndio,
Kwa hiyo wanaogopa akifungua silaha mpya. Wao wana vinyuklia vile vya kubeba na madege makubwa, yeye ana hypersonic yake yale Masalmat 1, Salmat 2 ya bara hadi bara, intercontinental missile ya kufikia popote pale ulipo.
ndio, ndio,
Kwa hiyo hayo wanaogopa.
ndio,
Unaona kama Ujerumani sasa hivi kura zilizopigwa juzi, Ujerumani hairuhusiwi kubeba hata risasi moja kuipeleka Ukraine kwa sasa.
ndio, ndio,
Unaona sasa tayari huyu anaenda kumtelekeza, na ndo nachokwambia kufika mwaka kesho, haya majimbo uliyoyataja ya Kivu na ipi ile nyingine tutakuwa nayo, tutachukua yote hayo tunachukua.
ndio, ndio, Akivu Odessa huko ndio,
Mimi nataka dunia, yani dunia ikae salama kabisa, watu wajitambue, waishi kwa amani, sio kwa kuishi kwa kutegemea nani moja.
ndio,
Ngoja watengeneze sarafu yao hii kwanza ya BRICS tuione.
hiyo BRICS hiyo. Sasa nikwambia kitu kimoja, Zelensky anajifanya yeye ndio refa.
Wakishamaliza Sawa,
Unajua ujinga wa Zelensky, anajifanya yeye ndio refa, yupo katikati.
ndio,
Yeye ndio refa wa Marekani, Umoja wa Ulaya na Urusi, yeye ndio refa.
sawa sawa.
Lakini kumbe hajui kwamba Ulaya wameshachoka na vita, hawataki vita tena.
Hawataki vita, uchumi umeshuka.
Uchumi umeyumba.
Juzi kwa mara ya kwanza paundi ya Uingereza imeshuka dhidi ya dola, na ni jambo ambalo halijawahi kutokea.
Ndio, ndio, ndio.
Ulaya hawataki vita sasa hivi, hawataki.
Sasa Zelensky anajifanya yupo katikati, anajifanya yeye ndio refa, yaani yeye ndio refa Zelensky, yuko upande wa Marekani, yuko Umoja wa Ulaya, huku yuko na Urusi.
Sawa.
Lakini Zelensky amesema kwamba yeye eti kwamba yeye hataki mazungumzo, yuko tayari kwa mazungumzo, lakini sio kwa Putin. Anaamini ya kwamba yeye atabaki madarakani kwa muda mrefu kuliko Putin.
Hey. Sasa vikao vya jana vinachekesha walivyokuwa wamekaa.
Zelensky anakwambia hivi, Zelensky ataondoka madarakani, Biden ataondoka madarakani, watamwacha Putin yuko madarakani, wote hao
Sawa, ndio, sawa, tumwombee uzima.
watamwacha kwa madarakani. Sasa Zelensky anajifanya yeye ndio refa, anataka kuingiza Ulaya kwenye vita vya nyuklia.
Sawa,
Ameshindwa vita, ameshindwa vita. Na Marekani ameongeza package.
na hana uwezo.
Marekani ameongeza bilioni 12.
Zelensky hana uwezo. Sawa
Ameongeza bilioni 12 za Kimarekani, bilioni 12.
sawa
Ameongeza package. Anaenda kuisaidia.
sawa,
Na Marekani huyu ndio mfadhili mkubwa wa vita duniani.
ndio ndio.
Yeye ndio sababu vita hivi, yaani lengo la Marekani ni kuidhoofisha Urusi.
Na hawezi.
Na sasa hivi hataweza tena kuidhoofisha Urusi. Malengo ya Marekani alitaka kumshinda Urusi ndani ya Ukraine, imeshindikana.
Imeshindikana hiyo, tayari imeshashindikana, maana majimbo tayari yameondoka.
Watabaki wanalaani.
Jana sasa, jana wamekaa wameweka vikwazo vinachekesha. Vikwazo wamewawekea nchi saba za mawaziri saba wa viwanda vilivyoendelea, eti wameweka vikwazo dhidi ya nchi saba hizi za viwanda, wamewawekea wanaouza silaha watu wa Urusi, lakini kwenye nchi zao hizi, sio za nchi nyingine, kwenye nchi zao kwamba wasinunue silaha Urusi.
Ndio. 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 Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Sasa hivyo ni vikwazo gani hivi?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwenye andiko ambalo nimeandika nimesema kwamba
Sawa,
vita ni washirika na vita ni uchumi.
ndio, ndio.
Mshirika mkubwa wa Urusi ni China.
Na
Mshirika mkubwa mwingine ambaye yupo katikati hapo kidogo ni India,
kwa sababu ya kupiga kura na Jamhuri ya Cheki ya kupiga kura jana
ambaye sasa hivi India yeye ndo taifa la tano kwa uchumi duniani ambao limemzidi Mwingereza.
Sawa sawa,
Sasa Urusi, washirika wake, Urusi anafanya biashara na watu zaidi ya bilioni 4.
ndio,
Bilioni 4.
bilioni 4,
Kwa maana kwamba China, chukua na India, chukua Irani, chukua Venezuela, chukua Korea Kaskazini na mataifa mengine yote ambao ni marafiki wa Urusi, Cuba.
sawa, sawa sawa, ndio. Hata Pakistani
Sawa?
juzi Pakistani na wao wamefanya mikataba ya kuuziana mafuta na gesi.
Kwa hiyo ni kwamba uchumi wa Urusi hauwezi kuyumba kiasi hicho, sababu tayari yeye anafanya biashara na mataifa makubwa, ni uchumi mkubwa.
Ndio,
Kwa mfano China, Mchina tangu mwezi wa kwanza mpaka sasa hivi amenunua gesi na mafuta ya Urusi
sawa sawa sawa
yenye gharama ya bilioni 400 dola za Kimarekani.
sawa, 400.
Bilioni 400 ni hela nyingi sana hizo, umeona? Haya, India amenunua gesi na mafuta kutoka Urusi zaidi ya bilioni 250.
Sawa sawa,
Ni hela nyingi mno, umeona? Ukijumlisha hapo ni bilioni 700 huko, sio? Unaelewa? Kwa hiyo ni wazi kwamba, na amesema hivi Putin amesema hivi, tutatumia kila aina ya nguvu kuhakikisha kwamba tunailinda mipaka yetu kwa hali na mali.
nimekuelewa vizuri. Sawa sawa, na mali
Zelensky mwacha aendelee kubwabwaja, maana yeye mimi nasemaga yule ni Zelensky ni kama vile ni kama malaya hivi ambaye kila saa anataka pesa, kila saa anataka pesa, kila saa anataka pesa, lakini kifupi ni kwamba atasaidiwa mpaka lini?
sawa. Sasa misaada simeisha, misaada mimi nakuhakikishia mwaka huu kufika mwaka kesho msaada tayari umeisha,
Ndio, ndio, misaada imeisha,
misaada itakuwa imeisha.
misaada itakuwa imeisha kabisa, sababu Marekani hawezi. Sasa unajua Marekani yeye anapomsaidia Zelensky anategemea Zelensky apige hatua,
Sawa.
lakini apige hatua.
Sasa ujifikirie yale majimbo tuliyonyakua yale ambayo tumechukua, si ndio majimbo ya utajiri, si ndio majimbo yenye vinu vya nyuklia viliyoshikilia Ulaya.
Ndio, ndio, ndio,
Sasa ukijitikisa vibaya tu, hata akiamua kupiga hivyo, si vinakuondoa
ndio, habari imeisha.
eh?
Mtaalamu wangu Katoro,
Yaani kama hajagusa.
tuko pamoja.
Sawa,
Mimi nikushukuru sana,
asanteni sana ndugu yangu,
tuko pamoja, tuko pamoja.